Usajili ambao unafuata, ujue siku zote mwisho wa msimu mmoja ndio ni maandalizi ya msimu mwingine katika ligi. Na ukiangalia katika siku za karibuni, Yanga wamekuwa kwa busy sana kuhakikisha kwamba timu yao inaweza kumaintain ule ubora ambao uko nao tokea wamemchukua Mwalimu Nabi wakaanza kufanya vizuri. Wamekuwa ni timu ambayo siku zote wana maintain, wanahakikisha kwamba kama kuna baadhi ya nyota wanaondoka, basi pia wanachukua nyota wengine ambao watakuwa na ubora unaofanana na walioondoka au bora zaidi. Kwa hiyo katika kuhakikisha hilo, huwa wanaanza shughuli zao za usajili mapema sana, na kulizungumzia hilo, ni kweli tayari kuna nyota mmoja muhimu sana wa kikosi cha Simba ambaye kimsingi taarifa zake zimekamilika, isipokuwa muda wa kuweza kuzitoa haujafika, lakini kweli watakwenda kusajili nyota mmoja ambaye ataweza kuleta vilio na simanzi kubwa kwa wanasimba, kwa sababu ni kitu ambacho hawakutegemea. Hawataamini kwa sababu ni mchezaji ambaye wanampenda, wanamtegemea, lakini kutokana na mambo ya football, lakini pia na biashara yenyewe ya mpira miguu, ujue saizi most of the player wanatamani kucheza Yanga kutokana na ubora, lakini sio ubora tu, ni kikosi ambacho kimekuwa kina mazingira mazuri ndani na nje ya uwanja, ushirikiano, branding yake imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo nyota naye pia kaangalia akaona kwamba ili niweze kufikia malengo yangu, basi ngoja nijiunge na nyota wengine. Ndio maana kama ameshawishika na kuweza kusajili dili la miaka miwili. Kwanza sijamtaja ni nani, lakini pia biashara ishaisha. Kwa hiyo ni swala la muda tu, sijamtaja na biashara imeshaisha.
Imeshaisha.
Kwa watu wasubiri tu, na nitaanza kumsema au kumtamka kabla klabu ya Yanga haijamtamka. Nachosubiria hapa tu ni kwamba tu usajili, yani ligi iishe, timu ziingie kwenye maandalizi, pale nitakuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza.
Kuzungumza kwamba huyu ni mtu fulani na mtu fulani.
Kwa sababu haitakuwa na athari, lakini kipindi hiki nikizungumza naweza nikamwatalishia yeye na mashabiki zake na viongozi wake kuonekana kwamba tayari tofauti, lakini tayari Yanga washamaliza. Nafikiri ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuweza kuzizungumza, kwa maana kwamba biashara ya Mzize na Aziz Ki ilikuwa tayari ishakamilika. Ni swala tu la muda wa kuweza kumalizia msimu na klabu ya Yanga iweze kuachana nao. Ni wachezaji ambao wametumikia katika msimu huu katika ubora wa hali ya juu. Utakuwa ni shahidi, Mzize sasa anakuwa miongoni mwa vinara wa ufungaji, magoli 13, nafikiri 13 ambaye anaongoza. Lakini Azizi amekuwa na mchango mkubwa katika klabu ya Yanga tokea amekuja Yanga mpaka msimu huu kwenye ligi, kwenye FA. Kwa hiyo Yanga wakaona kwamba katika kipindi hiki ambacho wapo kwenye peak ndio muda sahihi wa kuweza kufanya biashara, kutokana na ofa ambayo walikuwa wameipata ni ofa kubwa sana. Kwa hiyo wakaamua, na ndio ukiangalia hata katika siku za karibuni ni kama Yanga imeanza kucheza ikiamini kwamba kuna siku haitakuwa na Aziz Ki. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinasubiria tu muda ligi iweze kuisha, na baada ya hapo Yanga wataweza kuachana na Azizi na Mzize. Na ndio maana haraka haraka baada ya kukubali dili ya Mzize na Aziz Ki wakaenda kurudi kwa Faisal Salum ambaye kimsingi ni tayari washamalizana naye, ni swala la muda tu. Ofa zilikuwepo, lakini dili ishakuwa closed. Dili na Wydad ishakamilika
Sababu tayari Wydad wamewahi.
na washauza dili. Kwa hiyo hamna tena opportunity ya sasa hizi wakitaka kumtaka tena basi waende Wydad Casablanca.
Hapo sawa. Lakini sasa turudi kwa upande wa mnyama. Vipi, pengine hakuna lolote lile mchezaji muda mpya ambaye na wao pia lili lao limekamilika?
Bado sijasikia, isipokuwa tu walikuwa wanafanya kuweza kuona baadhi ya maeneo ya kuweza kuboresha, na kuna baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakiwawania. Hata ukiangalia Faisal Salum walikuwa wanamwania, waliweka ofa nzuri na kubwa kuhakikisha kwamba wanaweza kumchukua na nyota wengine wengi. Kwa hiyo nafikiri dili zao, unajua mimi napenda kuzungumza dili ambayo linakuwa 80% mpaka 100%. Ukianza kuzungumza kitu ambacho kipo ndo mwanzo wa mazungumzo, kesho kisipotokea watu hawatakuelewa. Kwa hiyo zitakapokuwa tayari zimefikia walau hata 50% nitakuja kuzitoa na nitakwambia, nitakupigia simu uweze kuja niweze kupatia habari uweze kwenda kutamba nazo. Yanga wana walinzi watatu bora wa ndani. Kwa maana ukimzungumzia Dickson Job, ukimzungumzia Bacca, ukimzungumzia na Mwamnyeto, hawa ni top defender katika ligi yetu kwa maana ndani. Kwa hiyo kama wataamua kuongeza mlinzi wa kati, ni atakuwa ni mlinzi kutoka nje. Na kuna kipindi walifanya mawasiliano na Inonga Baka, na mawasiliano yao yalikuwa yameendelea vizuri mpaka last time tunapata taarifa dili ilikuwa imekaa sehemu nzuri ya kuweza kwenda kuikamilisha, lakini nitakuja confirm.